Wangapi walihitaji? Kama ulihitaji mtoto na ulikuwa upati mtoto, au muda ulipita upati mtoto, ulihangaika kila mahali ikashindikana, ukaja kwenye kongamano na nikaomba, niliwaambia nyosheni mikono, na wengine niliwaombea pamoja, na ulihudhuria kongamano hilo, na sasa una mtoto au una mimba tayari, nyosha mkono wako juu.
If you needed a child and you were not getting a child, or time went by and you did not get a child, you went to different places and it was not possible. You came to the crusade and I prayed. I told you to raise your hand. And others I prayed it together. And you came to that crusade. And now you have a child. Or you are pregnant. Raise up your hand.
Kama ulihitaji mtoto baada ya maombi yaliyopita, leo una mtoto au tayari una mimba, au ulikuja Dar es Salaam kuombewa kwa ajili ya kupata mtoto, leo tayari una mtoto au una mimba, nyosha mkono juu.
If you needed a child, after the last prayer, today you have a child. Or you are pregnant. Or you came to Dar es Salaam to be prayed for the child. Or you are pregnant.
Simama, simama, usikae.
Raise your hand and stand. Stand up, don't sit.
Simama wewe ambaye tayari, kama tayari simama. Haya, ya. Ngoja niwape nafasi hii.
Let me give you this chance.
Nataka uje hapa na hesabu mara saba umefika hapa.
I want you to come here. I count to 7.
Wewe ambaye tayari una mtoto au una mimba, baada ya maombi, sio ulikuwa unazaa au uliwahi, kama ulizaa mtoto kana miaka karibu 20 upati mwingine, baada ya maombi Mungu amekutendea.
You who have a child or you are pregnant, after prayer, if you gave birth and a child reached about 20 years, and after prayer, God have done to you.
Madaktari walisema haiwezekani, Mungu sasa amekutendea.
Doctor said it's impossible, but God have already done it.
Ulienda kwa waganga ikashindikana, Mungu amekutendea sasa.
You went to witches, it was impossible. God have done for you now.
Kimbia na huyo mtoto hapa.
Run with that child here.
Na kama una mimba, kimbia na mimba yako hapa.
If you're pregnant, come with your pregnant.
Mungu amekutendea.
God have done to you.
Pigieni Yesu makofi. Na hesabu mara saba nitakuwa nimemaliza.
Clap your hands. I count to 7, I'll be done.
1, 2, 3, 4,
1, 2, 3, 4,
5,
5,
6.
6.
Nikifika 7, nyewe wenye watoto msikimbie sana tafadhali. Kimbia taratibu, unahesabu. Nachelewa sasa kuhesabu. Wewe na amani. Mama usikimbie sana. Watoto ni wa thamani sana hao. Wengine mawabeba ni mawaziri hao. Wengine ni mitume kama mimi.
Mapacha. Nilikuwa sipati kwanza mimba. Nimekaa
Baada ya miezi mingapi? Ulikuwa upati mimba kwa muda gani?
ndani ya miaka 2. Nilipokuja kupata mimba, nilikujaga hapa 2018.
Kwenye maombi.
Ndio.
Baada ya maombi
Baada ya maombi Mungu akanipa dabu, nikapata mmoja, baadaye kuja kupata tena mapacha.
ukapata, umepata double.
Nipata mmoja, baadaye wakaja tena hao wawili.
Umepata mmoja, ulitaka mapacha.
Nitaka ndio mapacha.
Walete hapo. Wewe ulikuwa uzai kwa muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2.
Ndio.
Ukaomba mapacha.
Eh.
Wako wapi? Hawa hapo wawili. Na wewe?
Mimi niliomba watoto wa kiume, Mungu akanipa.
Wa kiume amekupa mapacha.
Ndio. Ndio sana.
Umefurahi? Wewe?
Niliomba mapacha wawili wa kike.
Ndio huyu mmoja.
Ndio.
Ndio unasema mmoja aliondoka. Unataka kuzaa tena mapacha?
Ndio.
Huyu akikua tu utazaa mapacha.
Amina.
Na wewe? Miaka mingapi?
Miaka 12.
Mnatafuta mtoto.
Ndio.
Mkeo yuko wapi?
Yupo ila sijajua amekaa wapi.
Ulibaki wewe na mtoto.
Ndio, lakini naye yuko hapa.
Haya, mwambie baby uko wapi?
Mke wangu uko wapi?
Mwambie baby uko wapi?
Baby uko wapi?
Mwambie aje. Wewe miaka mingapi?
15.
Unatafuta mtoto.
Ndio.
Nini kimetokea? Uliomba, ulikuja kwenye mkutano?
Nilikuja kwenye mkutano
Nini kimetokea?
nimepata mtoto.
Ndio huyu mrembo hivi.
Ndio huyu.
Halo. Unaitwa nani? Haya, unampenda?
Nampenda sana mwanangu.
Mtoto nakubariki pia in Jesus name. Wewe?
Miaka 18.
Miaka 18 hujapata mtoto.
Ndio. Ndio.
Ulienda wapi na wapi? Hospitali
Hospitali nilienda.
kutafuta mtoto.
Ndio.
Ikashindikana.
Ndio.
Okay. Na kwa waganga ulienda?
Nilienda.
Lakini hukupata.
Ndio.
Nani alikuleta kwenye madhabahu?
Kuna mtu alinielekeza, akanipa mafuta na maji nikaanza kutumia.
Ukaanza kutumia, alikupa tu mafuta maji.
Ndio.
Ukaanza kutumia, nini kikatokea?
Nikapata ujauzito, nikazaa mtoto.
Pigia Yesu makofi. Anaitwa nani?
Yosefu.
Joseph, ubarikiwe. Jesus name. Wewe miaka mingapi?
Miaka 10.
Unatafuta mtoto.
Ndio.
Tuambie kidogo umetafuta wapi na wapi?
Nimeingia hadi kwa waganga wa kienyeji, nimetumia sana dawa.
Wakasemaje? Kwa waganga.
Ndio.
Wakasemaje?
Wakasema kwamba utazaa tu.
Wakasema utazaa, lakini hukuzaa.
Ndio.
Miaka mingapi?
Sikuzaa. Miaka 10.
Aliyekuleta kwenye huduma nani?
Ni mimi mwenyewe mwaka jana nilikuja kwenye kongamano.
Ulisikia ukaja.
Ndio, mwaka jana nikatumia maji na mafuta.
Ukafanyeje? Ndio.
Ndio nikampata huyu.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu hayupo hapa, yuko Kongo.
Amefurahi.
Anafurahi.
Pigia Yesu makofi. Sikia raha kukaa na wamama wenye watoto hapa. Wangapi miaka 5 kwenda juu? Hujapata mtoto kuanzia miaka 5 kwenda juu. Sasa umepata. Njoo na wewe hapa. Nyie msogee mbele kidogo. Yuko wapi yule mama nimsimamisha na mimba kubwa kidogo? Yuko wapi yule mama? Unasema miaka mingapi?
10 bila mtoto.
Bila mtoto. Unatoka wapi?
Nimetoka Manyoni.
Manyoni. Ukaja kwenye maombi mwaka jana. Nini kimetokea?
Mungu amenitendea miujiza, nimebeba.
Hapo na mimba sasa.
Nilikuwa najiungamisha kwenye redio, nanunua mafuta dukani
Mafuta dukani ya kolie.
na kunywa
Mafuta gani? Ya kolie ya nini?
ya alizeti.
Ya kupikia. Ya alizeti unapaka.
Napaka na kunywa na maji nanunua ya dukani naungamisha na kunywa.
Sasa una mimba sasa.
Mungu amenitendea, nimebeba.
Umefurahi. Mumeo amefurahi.
Nimefurahi. Nimefurahi sana.
Pigia Yesu makofi. Watu wa Mungu, ana mimba ana. Na kuna watu hapa sio mimba kama hii.
There are people here. It's not the pregnant like this one.
Unakosa kupata mafanikio ya uzao wa kiuchumi.
You like to get prosperity of the
Baada ya upako huu unafunguliwa in Jesus name.
economy. After this anointing will be delivered.
Pokea baraka na mtoto mbarikiwa. Sasa tutauliza wangapi, muda hautatosha. Sema amen. Okay. Kuanzia miaka mitatu ulikuwa upati mtoto na sasa una mimba au una mtoto, nyosha mkono juu. So na nyie njooni hivi. Njooni. Hapata tosha sasa. Mje hivi. Wakibaki wachache, wakishuka watapanda wengine. Njoo hivi. Yaani mimi nataka tu kanyage hapa na kushuka kule, sawa? Nani mtenda miujiza? Nyinyi ni muda gani kama mlitafuta miaka mingapi? Eh?
Mwaka jana niliandika nipokee ujauzito
Umetafuta mtoto miaka mingapi?
miwili.
Miwili. Ulikuwa upati.
Ndiyo.
Okay, basi wewe? Eh?
Mmoja.
Mwaka mmoja bado hujajaribisha wewe.
Nilikuwa naomba nipate mtoto wa kiume.
Ah, ulitafuta mtoto wa kiume ndio umepata. Haya. Usiniambie mwaka mmoja wakati mwaka mmoja unatakiwa uendelee kufanya bidii. Utapata tu mtoto. Sema amen. Haleluya. Tunataka yule ambaye ni madaktari walisema haiwezekani. Maganga umeenda imeshindikana. Haleluya. Na wengi wanadanganywa kwa waganga. Usiende kwa waganga. Nenda. Kama unataka kupima neno hospitali, umeshindwa, njoo kwenye mkono wa Bwana. Sema amen. Wewe ilikuwa nini?
Mimi miaka 20 nilikuwa sipati ujauzito.
Miaka 20.
Ndiyo, baada ya kuja mwaka 2020 ulipokuja hapa kuja kongamano, nilikuja ukasema pokeeni ambao wataka watoto, nikapokea 2021 nikajifungua na nimemwacha, nitakuja naye kesho kutoa ushuhuda.
Yuko wapi mtoto? Sasa si nimetafuta mtoto miaka mingapi? Hey. Miaka mingapi?
Miaka 20 kwa tafuta mtoto.
Aha.
Baada ya kuja hapa kwenye kongamano mwaka 2020 ukasema wale wote ambao wana matatizo ya uzazi wapokee, nikapokea.
Ndio.
Baada ya nilikuwa niko kule kule.
Ulipokea ukiwa kule kule. Uliporudi nyumbani
Niliporudi nyumbani kwa sina hata mpango kama dada nilipokea mimba imeingia.
kumbe imeingia
Imeingia, nimekaa baada ya miezi mitatu minne naona kitu kinacheza tumboni.
kitu
Nikasema uvimbe nini huu? Miezi sijui kama na mimba wala sijisikii kichefuchefu ya miezi mitatu.
na umezaa tayari.
Nikasema Mwamposa huyu jamani.
Yaani Mwamposa amefanya nini? Njoo. Njoo hapa. Haleluya. Nyinyi watu. Haleluya. Sasa watu wengine sasa aliambiwa tupokea akapokea mimba. Au alikaja mimi nakufungua, naposema pokea unafunguliwa.
She received that. I deliver you when you receive, you go back to your husband and you get pregnant.
Mimba unaipata kwa mume wako. Sawa sawa.
Is it?
Unaenda nyumbani
You go home,
unajua beba mimba.
you know.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Pokea baraka, nuru yako ikang'ae in Jesus name. Amen. Inueni mikono. Nyinyi wote. Ay. Hebu wainue watoto juu. Ni watoto juu. Wainue juu watoto. Pigieni Yesu makofi. Hatuwezi kumpa kila mmoja atoe ushuhuda. Inua tu mtoto wako juu. Nimembariki kwa jina la Yesu. Jamani, unajua kuinua mtoto mama? Hivi. Yes. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya watoto hao.
Clap your hands to Jesus for this.
Nani amewatendea?
Oh, I've done for you.
Shusha mtoto. Haya, bila kuchelewa, bila kuchelewa, Nyosheni mikono juu, sema asante Yesu kwa kubariki watoto wangu na kubariki uzao wangu.
Now, without further That Father, raise your hands and say, Jesus for blessing me and blessing my I am blessed in the name of Jesus.
Nimebarikiwa kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto na wamama, na wabariki watoto hao, watakuwa kimo na hekima, wakikupendeza Mungu na wanadamu.
Father, I thank you for the children and women. I bless these children will grow in stature, pleasing you, God.
Nyota zao zikang'ae, watakuwa wakuu mbele za watu.
May their stars will be great people.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa Yesu yote yanawezekana.